Karibu mtazamaji wa Medani TV katika kumbukizi ya leo. Leo tuangazie siku ya maadhimisho ya wanajeshi ama KDF Day ambayo hufanyika nchini Kenya kwa kila mwaka. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutuachia maoni yako, sisi tutayafanyia kazi. Mwezi Oktoba tarehe 14 ni siku ya maadhimisho ya wanajeshi nchini Kenya ama KDF Day, na ni siku ambayo ilitengwa kwa ajili ya kuwakumbuka wanajeshi waliopoteza maisha kwenye oparesheni Linda Nchi nchini Somalia. Wakati wa hafla hiyo, mkuu wa majeshi wa Kenya Robert Kibochi alidokeza kwamba idara hiyo kwa kushirikiana na hasasi nyingine za usalama zimefanikiwa kupunguza visa vingi vya kigaidi nchini Kenya.
KDF troops continue to fight against terror groups, both within and beyond our borders. In particular, we have significantly degraded the Al-Shabaab organization, and we remain ready to robustly continue with operations toward the protection of our sovereignty and territorial integrity.
Sherehe rasmi za KDF Day zilifanyika Oktoba 14 mwaka huu wa 2020 kwenye kambi ya kijeshi ya Mariakani katika kaunti ya Kilifi. Waziri wa Ulinzi Monica Juma aliyekuwa mgeni rasmi aliambatana na mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Robert Kibochi kuzindua mnara wa ukumbusho wa wanajeshi waliouawa katika oparesheni Linda Nchi.
Our nation has become a demonstrative leader because you watch and guarantee the freedoms, the norms and standards that secure our nation, our region, and the world. You have proved yourselves as guardians of peace, stability, and democracy in the region. And for all these gifts, we say thank you.
Waziri Monica pia alisema maafisa wa kijeshi wataendelea kuisaidia serikali katika kufanikisha miradi tofauti tofauti ya maendeleo katika nchi hiyo. Kwenye kalenda za matukio nchini Kenya, sherehe hizo ni maadhimisho ya 9 kufanyika, ambapo pia KDF ilisema kuwa imepiga hatua kubwa katika makabiliano na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, huku ikisisitiza kuwa mashambulizi ya kigaidi yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Thank you, Madam CS. During the long reveille, all ranks to salute. Long reveille.
Nataka kupunguza pressure, niambiwa leo.
Director General NMS, Chief Conservator of Forests Service, Defense Attaches present, serving and retired senior celebrations, I take this early opportunity to welcome all to Mariakani Garrison, which is privileged to host the 9th anniversary.
Hii ni Medani TV na tumeangazia kumbukizi ya siku ya wanajeshi ama KDF Day ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 14 katika nchi ya Kenya. Endelea kufuatilia Medani TV. Mimi langu jina naitwa Florian Rutahiwa.